Karibuni ndugu watazamaji katika kipindi chetu cha uchumi na biashara. Kama kawaida, tunajadili mambo mbalimbali kuhusiana na uchumi na biashara ndani na nje ya Tanzania. Tutaelimishana, tunakuwa na mgeni, baadhi ya mambo tutakubaliana, mengine pengine hatutakubaliana, ili mradi tuweze kuleta elimu. Na mada ya leo tunazungumzia umuhimu wa bandari katika uchumi na biashara. Umuhimu wa bandari katika uchumi na biashara. Na tuna kijana mgeni, haya mambo anayafahamu, ameyasomea, lakini ni mchambuzi mzuri anaibukia katika uchumi na biashara na fedha. Tambulishe watazamaji wamfahamu kijana huyu ni nani, yuko wapi, anafanya nini, alafu tuanze.
Mimi naitwa Ali Mkimo, mchambuzi wa masuala ya fedha na uchumi, ni consultant, huwa natoa ushauri kwa wafanyabiashara mbalimbali, ni tukiwaelekeza namna gani wanaweza wakafanya biashara zao, njia gani wanaweza kuzitumia ili kuweza hata kureduce cost za production kwenye biashara zao.
Msingi tunazungumzia masuala ya uchumi na biashara na umuhimu wa bandari katika uchumi na biashara. Tutazungumzia katika dunia, lakini kwa kweli lazima tujikite zaidi katika Tanzania.
Sana.
Na muktadha mpana ni kwamba tunaelewa Tanzania ina bandari nyingi. Kuna bandari hizi za bahari ya Hindi, tukienda Mtwara, tukija Dar es Salaam, tukienda Tanga, pengine Bagamoyo imezungumziwa kiasi fulani. Tuna bandari katika maziwa makuu za Victoria, Tanganyika, Nyasa na vinginevyo. Lakini pia tuna bandari kavu. Lakini yote haya ni muhimu sana katika kuendesha uchumi wa nchi kwa njia mbalimbali. Labda tuanzie hapo.
Bandari ni lango la uchumi la nchi yoyote ile. Yaani nchi yoyote mpaka ili iweze kusonga mbele wanahitaji kuwa na bandari ambazo zinafanya kazi katika ufanisi sana. Kwa sababu tunasema hizi bandari ni lango la uchumi kwa muktadha wa kwamba kwanza, mfano hizi bandari, tuzungumzie bandari kama vile za Mtwara, Dar es Salaam au Tanga. Sisi Tanzania tumepata bahati kubwa sana. Sisi tunakuwa considered, yani tunaangaliwa kama ni wawezeshaji au facilitators. Kwa maana ya kwamba sisi tunawezesha kwa sababu tumezungukwa na landlocked countries. Yani majirani zetu wengi wanatutegemea sisi kama transit, sisi kama sehemu ya kuweza kuzisafirisha hizo bidhaa zao.
Yeah. Hizi nchi ambazo hazina bandari, bahari, hazipakani na bahari moja kwa moja.
Yeah. Sahihi kabisa, Profesa.
Nafikiri kama nakumbuka jiografia yangu vizuri, ziko karibu nchi 8 huko.
Sasa hizi nchi zimekuwa zikitutegemea sana sisi katika kuhakikisha tunawasaidia kwenye kutransit, kwenye kuexport bidhaa zao, kuziimport bidhaa zao. Ndio kwa maana sisi tumeonekana kama tumekuwa considered kama sisi ni moja kati ya wasaidizi au wawezeshaji wa shughuli mbalimbali za kiuchumi. Hii ina maana kwamba sisi tukifeli kidogo katika uwekezaji wa namna moja ama nyingine, tunaweza kuwaumiza hata wa majirani zetu. Ndio maana tunatakiwa tujitahidi tuendelee kukimbia na ile kasi ambayo inaendana sawa ili kuweza kuwasaidia hata hawa majirani zetu pia.
Lakini kwamba sisi ni bandari ambayo inategemewa na hizi nchi nyingine, maana yake pia ni chanzo kwa kweli cha fedha za kigeni kwa nchi.
Naam. Sana.
Kwa hiyo ndio ni mojawapo kati ya umuhimu.
Sana, kwa sababu wale hao ambao wanatutegemea sisi wanalipa charges mbalimbali. Kuna charges wanakuwa wanazilipa, hizi charges zinasaidia katika kuendeleza mapato, kuongeza mapato yetu. Na tukumbuke mapato haya ndio siku moja yatatengeneza shule, mapato haya tunayoyapata ndio yatatengeneza huduma za kiafya. Kwa hiyo mapato haya yatasaidia kufanya uwekezaji wa viwanda ambao mwisho wa siku tunasema ukitengeneza kiwanda umefanya value addition, na value addition inakuja kupelekea ajira pia.
Umeongeza thamani maana yake.
Yeah.
Kwa maana pana kusema kweli, tunapozungumzia umuhimu wa bandari, tunavyoona serikali ikiweka msisitizo kwenye bandari, ikifuatilia hapa na pale tangu enzi za hayati Mheshimiwa Rais Magufuli, Waziri Mkuu amefuatilia pale siku nyingi nyingi.
Sana.
Lazima tuelewe kilicho nyuma yake kwa kweli ni umuhimu wa bandari katika uchumi wa nchi.
Sana.
Yeah, sawa, lakini pamoja na hayo kuna wadau mbalimbali wanahusiana, wanafanya shughuli pale bandarini ambao nao ni muhimu sana kusema kweli katika masuala yote.
Naam. Hawa wadau tunasema wao ndo wanasaidia ku coordinate hizi shughuli mbalimbali za kibandari. Na mimi ningependa tuwazungumzie wa kwanza sana sana TPA, Tanzania Port Authority ya bandari.
Mamlaka ya bandari.
Tukiwazungumzia sana hawa, tuwazungumzie kwa muktadha kwamba wao wanakuwa tunawaangalia kama ndo waangalizi au regulators ambao wanakuwa wanaangalia na wao ndo wanahudumia. TPA inahudumia bandari zipatazo kama 15 hapa nchini.
Ndio.
Kwa hiyo wao wamekuwa wakihakikisha wanaangalia kwamba wanatoa vibali kwa hizi bandari, Hakikisha kwamba zinakuwa yani zinaongozwa katika mfumo ambao unaeleweka, mfumo ambao wanaona huu utaratibu unaleta faida kwa nchi na kwa jamii kwa ujumla. Sasa wao tunawaangalia kama ni wadau wakubwa sana. Pia tunao jamaa wanaitwa TASAC. Hawa TASAC, hii ni mamlaka ya hawa ni agents, tunasema ni wakala wa meli. Hivi karibuni tuliona bodi yao ilivunjwa kidogo kutokana na sababu mbili tatu zilizopelekea ile bodi kuvunjwa.
Na hiyo inatupelekea kule kule kuelewa umuhimu wa bandari.
Sana.
Unaposema umuhimu wa bandari ni yani tunasema holy as it is, vile ilivyo takatifu. Ni muhimu pia na vyombo vinavyosimamia pia vikawa makini sana, vitu kama bodi.
Sana sana
Kwa hiyo maamuzi haya yanatokea, yani lazima tuelewe nyuma yake nini. Nyuma yake ni kwamba hiki ni chombo muhimu sana kwa uchumi wa nchi na lazima kisimamiwe vizuri.
sana. Na kikubwa zaidi, kuna baadhi ya majukumu walikuwa wakiyafanya TASAC, kuna wakati kidogo alikuwa anaendana na hawa mawakala wa forodha. Na kama tujuavyo, mawakala wa forodha hizi ni private sectors. Na katika nchi yoyote private sectors tunasema wao ndo wanatengeneza ajira kwa upana sana. Kwa sababu serikali huwa inaandaa tu ile environment, wanaandaa sera, wanaweka mazingira ambayo yatakuwa yanawasaidia wafanyabiashara kufanya shughuli zao kwa urahisi. Sisi sasa hivi katika nchi ambazo zina mazingira ya kufanya biashara kwa utulivu, tuko kwenye nafasi ya 140 na kwenye 141, 142, lakini tunataka sasa tuwe hata kwenye 100 bora, tukae hata kwenye 70, 80.
Tuelewe shughuli kubwa ya bandari kwa mfano katika uchumi wa kimataifa ni eneo nimekuwa nikilifundisha na najua umelisomea kwa kiasi fulani. Hili swala la kuuza bidhaa nje na kuingiza, import and export, bandari ni lango muhimu sana kwa sababu ndio tuna bidhaa hizi zinapita vingine viwanja vya ndege na lakini kwa kweli mzigo mkubwa katika dunia leo, mafuta, nafaka, nini nini, madini haya vinapita bandarini. Kwa hiyo ni muhimu sana kwenye biashara ya kimataifa.
Waga kuna muda na suggest na najaribu kupendekeza kwamba kwa nini kusiwe kuna elimu hiyo inatolewa mara kwa mara kwa exporters na importers? Kwa sababu leo hii mtu wa kawaida, mfanyabiashara tu wa kawaida, ukimwambia kuhusu exportation anaona ni kitu ambacho kwake ni kikubwa sana.
Kuuza nje ya nchi.
Ehe, kuuza nje ya nchi anaona mimi nianze kuuza nje ya nchi, utaratibu ukoje? Wanakuwa kuna ile hofu ya kuhofia utaratibu unaendaje. Sasa nilikuwa napendekeza yafanyike makongamano mengi na tuendelee pia kuwaelimisha hawa exporters na importers, most especially exporters, hasa hasa tudili sana na wanaouza nje ya nchi, maana wao ndo hii itatuletea sana faida kwetu, kwa sababu katika hii dhamira ya uwekezaji ili kupata ile balance of trade inabidi tuwe tunajitahidi kuexport zaidi ili tuwe katika ule usawa ambao unatuongezea si faida hata ya akiba ya fedha za kigeni.
Yeah.
Sasa tuwe tunawapa elimu kwa kikubwa zaidi, tuwasaidie kufanya kitu kinaitwa tufanye kitu kinaitwa exporter marketing identification au exporting marketing identification. Tuwasaidie kuidentify masoko, tuwasaidie kujua wapi wanaweza wakaziuza bidhaa zao, lakini pia turudi pale pale, hizo bidhaa tunazozipeleka tusipeleke malighafi.
Kabla hujaenda pale, hii swala la kuwasaidia kujua masoko huko watakakwenda kuuza.
Naam. Naam.
Sina hakika kama inaunganika vipi, lakini hapa tunaona Mheshimiwa Rais hapa Mama Samia Suluhu ameteulia mabalozi 23 nadhani majuzi hapa.
Naam. Naam.
Sina hakika kama wataenda huko, lakini tunajua kati ya mambo yanayozungumzwa leo ni diplomasia ya uchumi.
Naam.
Sasa diplomasia ya uchumi ni pamoja na kuuza bidhaa nje, ni pamoja na kutafuta wawekezaji.
Sana.
Sasa unachozungumza nafikiri kinaweza kikaunganika hapa na mabalozi huko waliko sasa hivi tayari, pengine walioteuliwa kama nao watakuja kuwa mabalozi wawakilishi wetu huko nje.
Sana.
Ni muhimu pia kaelewa kwamba bandari ni chombo muhimu sana katika kwa wawekezaji. Hata mwekezaji kama mwekezaji, nimeandika sana mimi mambo ambayo mwekezaji utizama anapotaka kuja katika nchi ni pamoja na je, bandari zipo, zina umadhubutu gani? Kuna kitu kinaitwa efficiency, ule umadhubuti wake, uimara wake ukoje, usalama ukoje, ubora ukoje na vitu kama vile.
Sahihi kabisa Profesa. Na kama tusemavyo kwamba bandari ni lango kuu la uchumi, na ndio kwa maana nilikuwa nikiona vipindi mbalimbali kwenye vya television, nimekuwa nikiwaona hawa mabalozi wakieleza baadhi ya njia ambazo wamekuwa wakizitumia kushawishi kule kusaidia kuifanya hii economic diplomacy.
Diplomasia ya uchumi.
Yeah, diplomasia ya uchumi.
Diplomasia ya uchumi. Na kukumbusha tu watazamaji ambaye pengine ndio kaingia sasa hivi, kimsingi leo tunajadili umuhimu wa bandari katika uchumi na biashara, na tuna kijana hapa matata kabisa.
Yeah. Tunataka tuseme hivi, Hii diplomasia ya kiuchumi isiishie kwa mabalozi, hata diaspora watusaidie, kwa sababu na wao wapo kwenye nafasi nzuri pia
Mhm. Mhm. Diaspora tunasema ni wana na mabinti wa nchi walioko ughaibuni.
sana.
Ehe.
Hawa watumike sana kushawishi na wenyewe ili waweze kutusaidia sisi kuweza kuzifanya hizi biashara katika mfanano ambao utatuletea faida sisi na kukuza uwekezaji na biashara.
Sawa. Yeah. Sasa katika muktadha wa bandari, maana yake waeleze kule nyumbani kuna bandari hizi, kuna bandari hizi, unaweza bidhaa zako zikafika kule, ukizalisha unaweza kuuza na vitu kama vile.
Naam.
Lakini pamoja na yote haya, unajua siku hizi ni jambo limekuwepo, sema tu siku hizi tumekuja kulipa jina hiki tunachoitwa uchumi wa bluu. Uchumi wa bluu kimsingi bandari ni jambo muhimu sana, maana ni uchumi unahusiana na mambo yote haya yanaendelea huko bandari, huko baharini. Kusema kweli, bandari ni muhimu sana, yeah.
Sana.
Kwa maana ya kwamba meli hizi zinavyokuja, ungekuwa bandari kwa mfano za uvuvi, hata kusema kweli hii michezo ya bandari ya baharini huko, kuna wakati utahitaji bandari fulani kusudi mambo yatokee.
Ni kweli kabisa.
Yeah.
Tujaribu kuangalia huu uchumi wa buluu, tujaribu kuangalia kwa mfano labda samaki.
Mhm.
Samaki hawa tusiwasafirishe tu jinsi kama walivyo au walivyo, tunarudi pale pale, inabidi tuongeze thamani, tuwapake hawa, tuwafanyie, tuwekee pale brand za kwetu, tufanyie branding kwa majina ya kwetu, zifahamike.
Ndio.
Ni uwekezaji kwenye hivi viwanda vya kuchakata hawa samaki, ili wakiweza kusafirishwa huko tuzidi kupata faida iliyo kubwa zaidi.
Mhm.
Tusipeleke vitu vikiwa raw, vikiwa katika hali ambayo tunasema ni viko kwenye hali ya umalighafi.
Mhm. Ndio.
Vinatakiwa vile vitu viwe vimechakatwa, viwe processed, ili tuweze kupata faida zaidi.
Sasa maana yake hapa tunaanza kuona kwamba bandari kwa kweli zinaweza zikafanya mambo mengi. Kuna hizi bandari tumejua za kupokea meli, za kupokea abiria. Tunaona maboti yakitoka hapa kwenda Zanzibar kwa mfano, yakitoka huko Ziwa Victoria, mimi nimewahi kuona yakienda tuseme Ukerewe na wapi na wapi. Sasa hapa tunazungumzia maalum bandari za uvuvi, fishing port.
Naam. Fishing ports.
Nimetizama kwa kweli mchango wa sekta ya samaki tuseme kwa maana hiyo. Kati ya changamoto ambazo wavuvi walikuwa wakipata ni kutokuwepo na bandari za uvuvi za kutosha, yeah? Kwa hiyo ni muhimu sana katika kuzungumzia bandari tukafikiria pia kwa kiasi hicho.
Sana, na nilifurahi, niliona hivi karibuni mapema mwaka huu ilifanyika kongamano la wavuvi, walikutana na Wizara ya Uvuvi, wakawa wanajaribu kujadili changamoto mbalimbali ambazo wanakuwa wanakutana nazo. Mimi ni muumini sana wa makongamano, ninafurahia sana nikionaga.
Aha. Aha.
Yaani ni muumini sana.
Lakini tusiishie kwenye makongamano, tukitoka pale tukatekeleze.
Utekelezaji. Sahihi kabisa Profesa, sahihi kabisa.
Aha. Aha.
Yaani utekelezaji ndicho kitu cha msingi sana.
Yeah.
Mfano hata hizi budget ambazo zimekuwa zikipangwa, nimeona baadhi ya wabunge wamekuwa wakilalamika wakisema kwamba sawa budget zimepangiliwa, lakini utekelezaji, hiki ndicho cha maana na cha msingi zaidi.
Mm. Mhm. Mhm. Huko tutakuja kurudia kwa sababu tarehe 10 mwezi Juni Mheshimiwa Waziri Dr. Mwigulu Nchemba atatusomea bajeti ya nchi.
Naam.
Lakini hata ukitizama bajeti za kisekta zinazosomwa kuna tathmini, tulipanga hivi mwaka jana, nini kimetekelezwa, tumekusanya kiasi gani, tumetumia kiasi gani, lakini hayo tuyacha. Lakini kwa maana ya bandari, ile bandari ile hotuba ya waziri anahusiana na masuala ya miundombinu, haya ni kati ya mambo ambayo bila shaka yametajwa vizuri.
Aya.
Lazima mambo fulani yafanyike kusudi bandari ziweze kutupa huo umuhimu tunaotegemea.
Ni kweli kabisa.
Huyu ni ng'ombe, lazima umpatie vitu fulani akupe hayo maziwa unayotaka.
Kabisa.
Tufanyeje?
Siku zote bandari haiendi bila ya miundombinu mbalimbali ambayo inaizunguka bandari. Ndio kwa maana tukasema unapokuwa una bandari, miundombinu kama vile ya reli inatakiwa iwepo karibu, barabara ziwepo ili kuweza kusafirisha hiyo mizigo.
Mhm. Ndio.
Pia ziwepo zile njia au nyenzo zitakazohakikisha zinarahisisha upakuaji wa zile shehena za mizigo zifanyike kwa urahisi. Vifaa mbalimbali kama hizi cranes na vifaa tofauti tofauti viwepo pale, hizi forklifts ziwepo pale.
Mhm.
Mfano mafuta. Mafuta, ili bandari ihakikishe inafanya vizuri shughuli za upakiaji wa mafuta. Tumeona hivi juzi kati litakuja bomba la mafuta sasa kuelekea pale bandari ya Tanga Chongoleani.
Ndio.
Tunaona kabisa kwamba ipatikane zile flow meter ambazo zitakuwa zinawezesha kuonesha kwamba kwa kiasi hiki ni kiasi fulani kitakuwa kipo, kitakuwa kitatozwa.
Mm.
Hizi tozo ziende kwa zile ziwe ni tozo stahiki.
Mhm.
Hii itatusaidia kuweka mahusiano mazuri na wafanyabiashara. Na kingine pia, Gati, hizi gati zinazotumika na meli katika kupandisha na kushusha mizigo zenyewe zizidi kutanuliwa zaidi, ziongezwe kina. Uongezekaji wa hizi kina ya hizi gati zitapelekea mwisho wa siku kuja meli kubwa zaidi. Hizi meli kubwa zaidi zitakapokuja, na inamaanisha zitaleta shehena za mizigo mikubwa zaidi, hiyo itaelekea katika kuongeza mapato. Pia mifumo yetu ya TEHAMA, mfano mfumo wa TANKIS ambao unatumika, unaitwa Tanzania Custom Integrated System. Huu mfumo wa ushuru wa pamoja, mfumo wa forodha wa pamoja, yani ukiwa unafanya kazi kwa ufanisi, hii itatusaidia kuzidi kuongeza mapato yetu, kupunguza muda pia vile vile, na shughuli mbalimbali ziendelee kwenda kwa ufanisi zaidi
Ndio. Bandari iwe ni sehemu ya kutolea mizigo, sio sehemu ya kuhifadhia mizigo.
kabisa.
Kwa maana hiyo hicho unachosema iwe iunganishwe na reli, iunganishwe na barabara na vitu kama vile. Kama mzigo ukifika utoke, ukifika utoke.
Kweli kabisa. Naam.
Na ndio hii pia tunakuja kuzungumzia masuala ya hizi bandari kavu. Kama ni mzigo badala ya kukusanyika hapo tuseme Kurasini, kama tunazungumzia Dar es Salaam, utoke uende mahali pengine huko, alafu ndio pengine ukasambazwe. Mimi na bahati kusema kweli, nimetembelea bandari huko duniani.
Naam.
Nimetembelea kati ya bandari moja kubwa zaidi ya zote duniani, sio kubwa zaidi ya zote, lakini kati ya bandari kubwa sana duniani, bandari Hamburg iko Ujerumani pale.
Okay.
Ni tusemeje, ni jiji. Yaani ile bandari kama yenyewe ni jiji. Sitaenda mbali zaidi, lakini imeunganishwa na kila kitu. Bandari na reli, bandari na barabara, bandari na uwanja wa ndege, bandari na nini. Kwa hiyo ni swala la muda na sisi tutafika huko siku moja.
Kama hivyo Profesa, tuwatumie wadau ambao wanakuwa wanavifahamu hivi vitu. Mfano kama hivyo umeishuhudia hiyo bandari, inamaanisha Profesa, wewe unaweza ukawa ni mmoja kati ya watu sahihi sana unaotakiwa uwepo kuishauri namna gani tuweze kufikia huko.
Ndicho tunachofanya hapa sasa hivi.
Aha.
Ndicho tunachofanya. Tunazungumzia bandari hizi tufanye nini na vitu kama vile.
Naam.
Kwa maana ya faida hizi za kiuchumi tumeshazungumza hapa na pale. Lakini tukiambiwa kwa nini tutumie mafedha yote haya kwenye bandari, mijadala yote haya kwenye bandari, zina faida gani kwa uchumi wa nchi?
Naam. Sawa. Asante Profesa. Kwanza uwepo wa hizi bandari katika faida kwa uchumi, katika kukuza uchumi wetu, kwanza kuna swala la uwekezaji. Inamaanisha tutakapokuwa tuna bandari nzuri na iliyo bora zaidi, uwekezaji utakuwa mkubwa sana. Kwa kujaribu kuangalia, hebu tuone kwa mfano bandari imewekezwa na imejengwa katika utaratibu ulio mzuri, inamaanisha sasa watakuja watu, yatakuja makampuni kutaka kuwekeza viwanda pembezoni mwa zile bandari. Hivi viwanda tulivyo navyo 8,600 hivi, zaidi ya 8,000, tunasema vinaweza vikaongezeka vikawa vikubwa zaidi, na tusiishie kwenye viwanda vidogo sana na viwanda vidogo, tunaweza tukaongeza tukapata viwanda hata vya saizi ya kati mpaka kuelekea vile vikubwa vikawa vingi zaidi katika nchini mwetu. Uwekezaji unaletwa kutokana na zile bandari, uwepo wake kuwepo karibu, inamaanisha malighafi zitakuja kwa ajili ya hivi viwanda ambavyo vitakuwa viki process zile malighafi, vikijaribu kuzichakata ili kuongeza ile thamani ya zile bidhaa. Kwa hiyo tunasema huu uwekezaji unaweza ukafanyika na ukawa mzuri sana inapotokea tumeweka mazingira mazuri, na nashukuru hiyo regulatory environment kwa ajili ya biashara, nashukuru imekuwa imerekebisha baadhi ya yes
Mazingira dhibiti. Kuna kitu kinaitwa blueprint. Blueprint ni document moja muhimu sana.
sana
Imejaribu kuweka mambo haya yalikuwa ya kimgongano mgongano, kuweka sawa.
sana, hasa upande wa customs.
Aha.
Unajua tuziangalie hizi customs, hizi ushuru wa forodha ambao unakuwa charged, tunatakiwa tuweke katika mazingira ambayo tuweze kushindana na washindani wetu ili wasiweze kuwachukua watu ambao sisi tunawahudumia, hawa majirani zetu ambao sisi tumekuwa tukiwahudumia. Kwa hiyo tujitahidi kuweka mazingira ambayo tunaona yatakuwa yamekaa vizuri zaidi. Japokuwa tuna changamoto moja ambayo ipo duniani kote, hatuna ile external tariff harmonization. Hiyo imekuwa shida duniani mote. Na uzuri wetu sisi
Masuala ya forodha nje katika Afrika Mashariki, katika Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa kiasi fulani tuna kitu tunaita CET, Common External Tariff, kwa kiasi fulani kwenye baadhi ya bidhaa.
naam, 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 naam,
Kuna hapa na pale kuna kuwepo tunasema exception, lakini baada katika nguvu hizi za kuwa na soko la pamoja tumejiwekea kimsingi kabisa, tumeondoa ushuru wa humu ndani, lakini tumeweka hiyo tunaita CET, Common External Tariff, kwamba kama unanunua mzigo kutoka nje ya Afrika Mashariki basi tunatoza hiyo ushuru unaofanana, lakini kutegemeana na mazingira ya nchi, kuna nyingine pengine wameshushiwa, nyingine wamepandishiwa na vitu kama vile.
naam, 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 naam.
Ndio.
Sahihi kabisa Profesa, kwa sababu inamaanisha watakuwa wao wametoka nje ya jumuiya yetu. Na uzuri tupo kwenye jumuiya nyingi sana, tupo pia kwenye SADC. Hii inazidi kutuongezea sisi uwanda wa kufanya biashara zetu kwa mapana zaidi. Tukizungumzia kama huo uwekezaji kupitia viwanda, inamaanisha sasa tunaweza tukapata mpaka sasa nafasi za ajira na zenyewe zikaongezeka, kwa sababu uwekwaji wa viwanda unamaanisha utaajiri watu, na wale watu watakaokuwa wakiajiriwa katika hizi sekta zilizo rasmi na zisizo rasmi.
Ndio.
Na huku kuajiriwa haimaanishi tu tunazungumzia ile kuajiriwa pale direct kiwandani. Kuna tuchukulie tu mfano mvuvi ambaye anahitajika alete carton labda za kiasi fulani za samaki kila baada ya muda fulani.
Tuna kitu kinaitwa mnyororo wa thamani. Kuna kitu tunaita ecosystem katika biashara. Kwamba yes, mimi naweza nikawa kwa bandarini, lakini kwa kweli hii bandari inavyofanya kazi au isivyofanya kazi ikaathiri ajira ya mtu anayelima mahindi maparachichi kule Rungwe, anayelima shairi kule Arusha, sijui nini, kwa sababu ni mnyororo mzima kusema kweli.
Sawa. Kweli.
Yeah. Lakini kitu kingine hapa pengine ni muhimu hapa tukazungumzia.
Naam.
Unajua tunazungumzia hizi bandari za Tanzania na umuhimu wake, lakini umetaja kiasi fulani, lazima tujue tuna washindani wako akina Mombasa pale, wakina hapo Msumbiji wapo, tufanyaje kijana?
Naam. Ni kweli. Ni kweli. Kweli. Ambacho tunatakiwa tukiangalia Profesa ni kama ambacho tulikuwa tumejaribu kukizungumza pale awali, ni kuangalia sana hizi custom zetu, hizi forodha ambazo tunakuwa tuna tozo tunazokuwa tunajichaji.
Forodha.
Na nashukuru saa zile uligusia Profesa, uliweka sawa vizuri sana ile, ulizungumzia kuhusu ile blueprint hii ya hizi issues zinazohusika na mazingira wezeshi ya kuweza kufanya biashara.
Ndio.
Na haya mazingira wezeshi ya kuweza kufanya biashara yatakiwa yaweke katika mfumo ambao yatakuwa yamekaa kwa urahisi zaidi. Na kikubwa ambacho tunatakiwa tukiangalie ni hizi tozo kama nilivyokuwa nikizungumzia mwanzoni, tuzungumzie hizi tozo ziwekwe katika mfumo ambao unaonekana kabisa zile tozo ziwe stahiki, ziwe katika ule usawa ambao wa kuweza kuwafurahisha hawa wafanyabiashara.
Ndio.
Pia kingine ambacho tunajaribu kukiangalia, saa zile nilizungumzia mfumo wa ushuru wa pamoja, ile system ya pamoja ambayo inatumika na TRA kuchaji mapato pale bandarini. Ile system na yenyewe inabidi iendelee kufanya kazi kwa ufanisi, izidi kuendelea kutupa faida zaidi.
Ndio.
Na pia kama nilivyozungumzia saa zile, tuendelee kuweka miundombinu izidi kukaa sawa. Mfano reli ya SGR ile itakapokwisha ile reli itatusaidia sana kusafirisha mizigo pamoja na tunasema mizigo pamoja na tuseme na abiria pia, lakini hasa hasa tuiangalie katika mlengo wa biashara ili iende kutupa faida zaidi.
Kati ya mambo muhimu sana, nyinyi vijana mweze kuelewa za sana, masuala ya uaminifu ni mwingi sana.
Ni kweli.
Sisi kwa mfano kama ninaagiza gari langu na kutaka redio kama imenyofolewa, naagiza gari langu na kutaka kimetoka, mtu ataenda kwenye alternative port, tunasema ataenda kwenye bandari nyingine.
Ni kweli.
Swala la gharama, swala la muda unaotumiwa pale, mzigo wangu unatumia muda gani kabla hujatoka. Na turudi alichosema Mheshimiwa Waziri Mkuu na aliwa challenge pale, tuwe na kitu inaitwa 24 hours economy pale bandarini.
Naam.
Yaani bandari ifanye makazi masaa 24.
Yeah.
Aje huyu fanya kama saa yako 8, ondoka, mzigo utoke, aje mwingine, na vitu kama vile. Nimewahi mimi kuingiza kwa kusema kweli kuingiza mzigo, lakini ni zamani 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 kidogo, na ninajua sana umuhimu wa kuwa na hiyo 24 hours economy. Isije ikawa kwamba imefika Ijumaa jioni tunafunga mpaka Jumatatu. Hapana, lazima kiwe kinaendelea. Lakini kitu kingine pia kiasi fulani nafikiri Mheshimiwa Waziri Mkuu alizungumzia ni ile huduma kwa mteja, huduma kwa mteja. Na uliona mwenyewe pale akiuliza wateja wa aina mbalimbali hali halisi ya bandari, na nashukuru wengi walimjibu vizuri, na hakika hawakumjibu kusudi kumpendezesha, labda ndio hali halisi, walijibu vizuri kusema kweli, wengine wakikompea na bandari zingine.
Naam. Naam.
Kwa hiyo customer service ni muhimu sana.
Naam. Nasema do not sell, serve. Yaani usiuze, hudumia.
Usiuze, hudumia.
Ehe, kwa sababu ukiweka kwa mlengo huu unaweza kutunza yale mahusiano yanakuwa ya muda mrefu kati ya mteja pamoja na yule mwenye bidhaa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa kuangalia haya yote itakuwa rahisi sana sisi kuweza kushinda ushindani wetu. Japo tunasema competition is very relevant. Yaani ushindani sana sana sana, na kwa sababu wanasema no competition no market.
Yeah. Ni afya, ni afya. Siku zote ushindani ni afya.
Kama hakuna ushindani hilo sio soko. Yeah.
Mimi nafundisha kitu inaitwa market structure. Kati ya vitu tunavyozungumza, ushindani ni afya hasa kwa mlaji. Mimi kama mlaji ninachotaka ni menu iliyojaa.
Yeah.
Alafu kutoka pale kwenye menu ndio nichague.
Yeah.
Ya, nipate bandari ya Msumbiji, nipate ya Mombasa, nipate ya wapi, nipate ya wapi, ya Lamu, sijui wapi. Alafu mimi nichague ile iliyo bora.
Sahihi.
Lakini sasa sisi kama sasa kwa upande wa Tanzania lazima tutambue hilo kwamba mlaji anachotaka sio bandari ya Tanzania, anachotaka ni bandari bora.
Na ndio tunazungumza sasa, tujitahidi huo ubora sasa uwepo huo ubora uwepo.
Naam.
Na umezungumzia swala zuri sana la mahusiano.
Naam.
Nimeiona mimi kwenye mabenki, mimi ni mjumbe wa bodi kwenye baadhi ya ikiwepo mojawapo ya benki hapa na sehemu nyingine, kuna hiyo tunasema relationship, yani mahusiano ni muhimu sana na mteja.
Naam. Sana.
Kwa hiyo bandari kama bandari iwe pengine na kitengo cha pengine ipo, sina hakika, mimi siko ndani sana kivile, lakini nafahamu kuwa na kitengo cha mahusiano na wateja, hasa wale wateja wakubwa wakubwa ni muhimu sana.
Naam.
Yeah.
Sahihi kabisa, sahihi, kwa sababu wao ndo wanawezesha, ndo wanachangia sehemu kubwa ya mapato pale, kwa sababu 90% ya biashara zinazo 90% ya lango la biashara hapa nchini mwetu, yani tafiti zilizofanyika ni bandari ya Dar es Salaam.
Mm. Mm.
Sasa unajaribu kuangalia, unaona kama 90% ya lango la uchumi kwa biashara ni pale, inamaanisha ni namna gani sasa caring, kuwajali wale wateja, kinatakiwa hicho kitu kifanyike.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Leo tunazungumzia umuhimu wa bandari katika uchumi na biashara, na tuko na kijana Ali Mkimo, kijana machachari sana. Muhimu tuko tunazungumzia bandari ya Dar es Salaam, lakini kuna mara nyingi tumesahau hizi bandari za kwamba Kigoma kuna bandari, katika ziwa Victoria kuna bandari, Tanganyika kuna bandari, nazo kwa kweli zinahitaji umuhimu wake na miundombinu, na ndio sababu ukisoma bajeti ile ya Wizara ya Miundombinu utaona kwamba bandari nyingi, mara nyingi kwa bahati mbaya tukizungumzia bandari tunafikia bandari ya Dar es Salaam tu, lakini ziko nyingi zaidi huko.
Naam. Naam. Sana sana. Tena kuna kipindi fulani niliona TPA ilikuwa imejenga meli mbili za mizigo katika Ziwa Nyasa, ambazo hizi meli zilikuwa zinasaidia kuhudumu katika nchi ambazo ziko huu upande wa SADC.
Aha.
Nacho ni kitu cha msingi sana. Ni kitu cha msingi sana.
Ndio.
Sasa kuwepo sasa kwa hizi bandari za haya maziwa pamoja na hii mikoa mingine na zenyewe tukizijali ni kitu cha msingi, kwa sababu hawa ndio wapo karibu na hii mipaka ya nchi mbalimbali.
Mhm.
Mfano kama vile tukija kuangalia bandari labda ya Tanga, wako karibu na mikoa ya kaskazini kule, na tunazungumzia hizi nchi za ambazo zipo kule kaskazini.
Ndio. Ndio.
Mfano tuangalie Kenya, wanaweza wanahudumia Kenya, wanahudumia Uganda. Pia tukiangalia Mtwara, bandari ya Mtwara imekuwa imesaidia sana kusafirisha korosho kuipeleka India na Vietnam.
Ndio.
Kwa hiyo tunakuja kugundua hizi bandari ni kitu cha msingi sana zenyewe kuzijali hata hizi nyingine.
Mhm. Yeah.
Japo tatizo linalotokeaga kwenye hizi bandari za huku ambako ni mbali na Dar es Salaam, kumekuwa kuna bandari bubu wakati mwingine.
Mm. Mm. Ni muhimu kweli. Kuna mbali nimeona tukiambiwa kwamba lazima zirasimishwe au zirasimishwe au zifutwe bandari bubu, tunapoteza mapato mengi sana kusema kweli.
Ni kweli sana hizi bandari bubu zinatakiwa zirasimishwe, zijulikane, zifahamike.
Yeah, au zirasimishwe au ziuawe kama hazina maana, kama hazileti faida, yeah.
Yeah. Ni kweli. Na ni bora zisiwepo kabisa, tufanye kile ambacho kitakuwa kikituletea faida.
Na kwa kuzungumzia bandari bubu, kwa sababu pia tumewahi kuzungumza kwenye muktadha mwingine, zinaweza zikawa ni vichaka kusema kweli ya kuingiza bidhaa haramu, za kuingiza bidhaa ambazo tunasema hazilipi ushuru na vitu kama vile.
Sahihi. Yeah. Sana.
Ametokea Mheshimiwa Waziri Mkuu amekwambia, mimi nimeenda pale bandarini mara nyingi. Alienda kuanzia 2015 ile nakumbuka, ameenda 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 mpaka juzi hapa ameenda. Nakwambia kijana, niambie tufanye nini bandari yetu iwe kama bandari hizo kubwa huko duniani, bandari ifanye kazi ambayo bandari inatakiwa kufanya.
Cha kwanza kabisa ambacho naona ndo kikubwa kinachotakiwa kifanyike, coordination iwepo, muunganiko wa hawa wadau mbalimbali ambao wanahusika na mamlaka za bandari.
Mm-hmm. Mm. Mm. Mm.
Yaani hawa wadau wanatakiwa wafanye kazi kwa kucoordinate, waungane kwa pamoja.
Mm.
Kwanza tupunguze urasimu. Bureaucracy inapokuwa ndefu ndo yale yale tunaenda kupoteza sasa wale watu wetu.
Yeah. Yeah.
Wanaweza tukashindwa ushindani kwa sababu bureaucracy imekuwa ndefu sana.
Ndio.
Mfano niliona kuna wakati alikuwa anasema waziri mkuu alisema pia issue ya mizani kufanyiwa ceiling ili TRA waweze kufanya charges mbalimbali. Alisema nyingine zipo Kurasini, pale Kurasini awekwe mtu na huko pia awepo mtu. Kuangalia hizi systems zinazungumza kwa pamoja, kuwe kuna ule uwiano wa kusema kwamba hiki ndicho ambacho kinatakiwa kifanyike na hiki ambacho kinatakiwa kifanyike. Iwepo one stop center ambayo hii itasaidia kufanya biashara ili kuondoa bureaucracy.
Tunashukuru kwa kutizama kipindi ambacho kama kawaida kimeletwa nami Prosper Ngowi, mtafiti, mshauri elekezi katika uchumi na biashara kutoka Chuo Kikuu Mzumbe, na tumekuwa na mgeni wetu kijana machachari kabisa.
Nashukuru sana Profesa.
Karibu tena siku nyingine.
Ilikuwa heshima sana kuwepo hapa.
Asante sana. Asante.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.